Habari za sahizi, habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya 46 TV. Ni wakati mwingine tena wa kuhabarika na kuangalia matukio yanayoendelea kuzunguka kila kona ya ulimwengu. Sasa tunakwenda kuangazia katika upande wa vita hii inayoendelea hivi sasa, vita ambayo imekuwa na muda mrefu tangu kuanza kwake, na vita ambayo kila mmoja amekuwa akiangazia macho yake huko kujua nini kitajiri, nini kitatokea na nini ya hatima ya vita hii inayoendelea hivi sasa ya Ukraine. Ushindi kwa Ukraine au kushindwa kwa Putin, jinsi nchi za magharibi zinavyoendeleza kuhusu malengo ya vita. Matarajio ya vita vya muda mrefu yamefichua mgawanyiko miongoni mwa viongozi wa Ulaya na wataalamu wanaungana katika kuiunga mkono Ukraine, lakini wanaotofautiana kuhusu malengo yao, kuisaidia Ukraine kushindana au watafute makubaliano ya mapema hata kwa gharama ya makubaliano na Urusi. Kwa kipindi cha wiki chache zilizopita, Urusi imepeleka vikosi vingi matia maeneo ya vita nchini Ukraine na imekuwa ikigonga mbele kuelekea Donbas, ikiitishia kuizingira makundi makubwa ya wanajeshi wa Ukraine katika maeneo ya Severodonetsk na Lysychansk. Kulingana na maafisa wa Ukraine, katika baadhi ya maeneo vikosi vya Urusi vimeweza kuwa na vikosi vingi zaidi, lakini la muhimu hasa ni mapigano katika ambapo makombora na silaha nyingine nzito zinatumika. Hata hivyo, washirika wa Kiev wanachelewa kutoa silaha za kisasa kwa kuogopa jibu la Kremlin, na kuna kutoelewana miongoni mwa umma kuhusu malengo na vita. Kuna miito katika Ulaya na Marekani inayotaka kufikiwa haraka kwa mkataba, hata kama itamaanisha kufikiwa kwa makubaliano ya kieneo kutoka Ukraine. Kambi hii katika umma inapinga wale wanaotaka ushindi wa Ukraine na ukombozi wa maeneo yake. Katika Kiev, miito ya kutaka mazungumzo na Moscow haraka iwezekanavyo ilijibiwa kwa hasira na wakati mwingine kwa hata lugha chafu. Maafisa wa Ukraine wanasema kwamba kumaliza vita haraka iwezekanavyo, Marekani na Ulaya lazima viweke vikwazo Moscow na kuharakisha usambazaji wa silaha kwa Ukraine, na mwanzo yapelekwe mifumo ya kufyatua makombora mengi kwa wakati mmoja. Tukaangazia kushindwa kwa Putin au kushindwa kwa Ukraine. Maafisa wa Marekani, Uingereza, Poland na wajumbe wa Muungano wa Ulaya wanaunga mkono Ukraine katika juhudi za kuikomboa ardhi yake. Halafu katika Ulaya Mashariki wanazungumzia kuhusu kumalizika kwa vita. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz na waziri mkuu wa Italia Mario Draghi wamekwisha zungumzia kuhusu muungano mkataba wa mapema na Urusi. Viongozi hawa wamesalia kuwa na msimamo kwamba mataifa ya Magharibi mwanzoni kabisa mwa vita walilaani uvamizi wa Urusi na walikuwa na hamu ya kuiadhibu Urusi kwa vikwazo vya kiuchumi. Hata hivyo, haijafahamika bado ni mifumo mingapi ya aina hiyo itaazimishwa katika siku za hivi karibuni zijazo, limeandika jarida la Wall Street ambalo pia lilibaini kuhusu mipango ya usambazaji wa makombora ya Miles kwa Ukraine. Londoni na Warsaw wanashirikiana na Kiev katika kudai silaha mpya. Rais wa Poland Andrzej Duda hata alishutumu Ujerumani kwa kuichelewa kufanya hivyo. Bunge la Ujerumani Bundestag lilipigania kura kusambazwa kwa silaha nzito kwa Ukraine mwishoni mwa mwezi Aprili. Wakati huo Berlin iliahidi kuhamisha mifumo ya kuzuia makombora ya anga aina ya 50 Gepard, lakini mwezi mmoja baadaye ilithibitisha kuwa atazituma katika mwezi wa Julai. Tuangazie kujitolea kwa muda mrefu. Uongozi wa Urusi kwa sasa unazungumzia uwezekano wa vita kwa muda mrefu. Katika mwanzoni mwa uvamizi, mkuu wa jeshi la ulinzi la Urusi National Guard Viktor Zolotov, ambaye wanajeshi anaowaongoza wanapigana Ukraine, alikiri kuwa operation maalum haitakuwa haraka kama ambavyo tungependa iwe. Urusi inasema vita vya Ukraine sio vita vya dharura, vitachukua muda mrefu sana. Lakini sasa Urusi inasema hakuna haja ya kuharakisha vita. Hatukimbizani na nyakati, unazi lazima umalizwe kwa 100% au utapandisha tena kichwa chake katika miaka michache ijayo na kuwa hata kwa katika mfumo mbaya zaidi, alisema Nikolai Patrushev, mkuu wa Baraza la Usalama la Shirikisho la Urusi. Putin bado anajaribu kuteka maeneo mapya katika Ukraine katika anaendelea sharti lake la makubaliano ambalo Kiev haiwezi kulikubali, anasema mwanahistoria wa kijeshi wa Uingereza Sir Lawrence Freedman. Sasa ni busara kutarajia kwamba hii siyo dharura ya muda mfupi, bali vita vya muda mrefu kwa nchi ambazo zinaiunga mkono Ukraine, kwamba hakuna diplomasia rahisi na kwamba Ukraine itaendelea kupigana hadi itakaporejesha tena maeneo yake, aliandika Friedman. Urusi yaishambulia Ukraine. Kwa mengi zaidi yanayoendelea katika vita hii ya Urusi na Ukraine na matukio mengi yanayozunguka kuzunguka kila kona ya ulimwengu, basi usiache kusubscribe channel yetu, kulike, comment na kushare ili wa kwanza kupata kila video ambayo itaachiwa hapa hapa 46 TV.